Taarifa za kwamba bondia Francis Cheka kuwa ni mmoja wa watu waliopoteza maisha katika mlipuko wa lori la mafuta pale mkoani Morogoro. Leo familia ya bondia huyo imetoa neno na kukanusha taarifa za kifo cha ndugu yao. Mdogo wake Francis Cheka, huyu ni Cosmas Cheka, amesema kaka yake yupo hai na kwa sasa maisha yake amehamishia nchini Msumbiji na hakuwepo katika ajali ya mlipuko wa moto uliotokea juzi maeneo ya Msamvu mkoani Morogoro.
Napenda kuongea kwamba unajua watu wasipende kuongea kitu ambacho hakina uhakika katika kuwapotosha jamii, umeelewa? Kwa sababu kitu unachoongea mtu ndio una hakika nacho, kwa sababu Francis Cheka kwa sasa hayuko Tanzania, yuko nje ya nchi, yuko nje ya nchi. Watu kwanza waelewe, hayuko Tanzania Francis Cheka. Na jana nimeongea naye kaka yangu, akiuliza swala la Morogoro watu vipi, na leo pia asubuhi nimeongea naye, yuko mzima, yuko safi, yuko kwa afya njema, anafanya kazi zake tu. Lakini watu waelewe kwamba wasisikilize kitu chochote kilichokuwa kina faida. Kama mngekuwa na tatizo, mbona mara kwanza kulikuwa na tatizo, Francis Cheka alikuwa jela na mikosa na Cheka kama mdogo wake, na wapata kuna familia, nikaongea kama kweli kaka yangu yuko jela, wasiongee vitu ambavyo havina uhakika kwamba Cheka amepoteza maisha kwenye ajali. Hapana, Cheka yuko safi, Cheka yuko nje ya Tanzania na miezi 5 sasa hivi Cheka na watu wengi wa Morogoro hajamuona, miezi 5 au 6 Cheka yuko nje ya nchi. Kwa hiyo wasipende kuongea vitu ambavyo havina faida.
Na labda katika eneo lile ambalo limetokea ajali, kuna ofisi yake jirani na hapo?
Na Cheka pia kuna ofisi yake iko pembeni na ofisi zake zingine ziko pembeni ya mji. Kwa hiyo yeye kuna labda wafanyakazi wake walikuwa pale wanaweza kumpata matatizo. Mpaka sasa hivi nimeuliza kuhusu wafanyakazi wake na ambao wafanyakazi wake wote wako vizuri, wako safi, walikuwa washaondoka pale.
Labda pale katika ofisi yake alikuwa anafanya shughuli gani hasa?
Na pale.